Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Ndugu zangu, mwenyekiti wetu wa soko, kwanza nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kunikubalia mimi pamoja na msafara wangu tukiongozana na mlezi wa vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, chuo cha IFM, dada yangu Sirieli Nchembe. Yeye kwa bahati nzuri ni mkuu wa wilaya mstaafu, amefanya kazi katika maeneo mbalimbali, lakini kwa sasa ni mwadhiri katika chuo kikuu cha IFM pale. Lakini pia tunaye hapa Comrade Juma Maila, yeye pia ni mlezi wa vyuo na vyuo vikuu katika vyuo vyetu vilivyoko kule Excellent College. Wao wanahusika na mambo ya afya na mambo mengine mengine. Kwa hiyo sasa nimeambatana nao pamoja na katibu wangu wa wilaya Comrade Amos Richard katika eneo hili. Lengo kubwa la kuja hapa kwanza ni kuwasalimia, lakini la pili kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kujiletea maendeleo nyinyi, nchi yetu pamoja na familia zenu, na mjipigeni makofi katika hili. Lakini la tatu, ndugu zangu, ni kuwapeni elimu ya mikopo ama taarifa kwamba tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan tayari wamekwisha toa utaratibu wa namna gani ya kupata mikopo ya 10%, ambazo zile 10% zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la watu wenye ulemavu ambao wanapewa 2% ya mapato yetu. Lakini kundi la pili ni kundi la vijana ambao wao wanapata 4% ya mapato yetu. Kundi la tatu ni kundi la akina mama ambao wao wanapata pia 4% ya mapato yetu. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi 4 4 na hii 2 unapata 10% ya mapato yote ya halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni yanayopatikana, basi anakwenda kuwakopesha wajasiriamali na watu wa vikundi vya aina yote vyenye nia ya maendeleo katika manispaa yetu hii ya Kinondoni. Kwa hiyo basi sisi tumeona ni furaha tuje tuwapeni habari hizi ili mjiunde vikundi vya kuanzia watu watano watano, mwende mkaombe mikopo kutokana na michanganuo ambayo nyinyi mtakuwa mmeona kwamba inafaa. Kwa mfano, mtu anataka kuanzisha biashara ya kununua mahindi, kuyatoa Kilosa kuyaleta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuuza, lakini hana mtaji, lakini hajui ni sehemu gani anaweza akapata mtaji. Mama Samia Suluhu Hassan kupitia manispaa yetu amekwisha kutoa maelekezo na fedha hizo zipo. Fedha hizo tunarudia tena kusema zipo. Zipo tayari, ni nyinyi tu kuviunda hivyo vikundi na kwenda kuziomba. Tumesema ya kwamba mkisha kuwa tayari, mwambieni mwenyekiti wa soko siku moja aandae mkutano mzuri kwa wale watu wenye mahitaji. Kwa wale watu wenye mahitaji, yeye atanipa taarifa au atampatia katibu wangu wa wilaya, na mimi nitawaletea mtu muhimu wa kuwaelekeza ni namna gani mtaunda vikundi na namna gani mnaweza mkazipata fedha hizo. Fedha hizo narudia kusema ni nyingi, kuanzia milioni 5, milioni 10, milioni 20 mnaweza mkazipata. Na udhuri kabisa wa fedha hizi hazina riba. Hazina riba. Yaani mkikopa milioni 5 unarudisha milioni 5. Wengine humu wana imani ya dini yao ya Kiislamu kwamba wanafahamu kabisa kwamba riba kwenye Uislamu si sahihi, lakini serikali yetu imelizingatia hilo kwamba mikopo hii haitokuwa na nini na riba. Kwa hiyo niwaombe sana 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 ndugu zangu mjitokeze katika hilo. Lakini la tatu ambalo nilikuwa nataka nilizungumze ni kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea ambalo amelizindua Mama Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 10 mwezi huu, mwezi wa 10, kwa ajili ya kuanza daftari la uandikishaji wa makazi. Hili daftari ni daftari muhimu sana kwa sababu ni daftari ambalo linatufanya tunakwenda kuchagua uongozi wetu wa serikali za mitaa, uongozi wetu wa serikali za vijiji pamoja na vitongoji. Lakini kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tunaishia kwa ngazi ya mitaa. Kwa hiyo basi tukichagua tukienda tukiwa tuna nafasi ya kwenda kujiandikisha, tutakuwa tuna nafasi ya kwenda kuchagua viongozi wetu wazuri wa serikali za mitaa. Hata soko hili liko katika mtaa.
Kwa hiyo tusipokuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake wa serikali ya mtaa wazuri wanaoweza kushirikiana na mwenyekiti wa soko kulisimamia soko letu hili likawa zuri, likawa na maendeleo, likawa na utaratibu maalumu, hatuwezi kufanikiwa sawa sawa. Na tunaweza tukajikuta ndani ya miaka kadhaa soko hili linakufa kwa sababu hatukuwa na uongozi mzuri wa kuweza kutufanya tukawa pamoja, tukakusanyika pamoja, na hakuna uongozi mzuri zaidi ya uongozi unaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na kwenye hilo mnipigeni makofi. CCM oye! Niwaombe sana wazee wangu, niwaombe sana wazazi wangu, niwaombe sana vijana wenzangu, niwaombe sana wafanyabiashara wa soko hili, sote kwa umoja watu tujitokeze, twende tukajiandikishe. Tumebakiza siku 3 tu, tumebakiza siku 3 tu. Leo ni tarehe 17 na mwisho ni tarehe 20. Tuzitumie hizi siku 3 vizuri. Nyinyi mnafahamu ni wafanyabiashara. Ukienda siku ya mwisho au ya pili kutoka mwisho, utakutana na foleni kubwa sana. Kwa hiyo ule muda wa kukaa kwenye foleni na wakati huo biashara yako inakutegemea ukatafute kitumbua ili watoto wako waweze kula, utaweza kujikuta unakosa nafasi ya kwenda kujiandikisha. Lakini ukienda sasa hivi ambapo muda huu ni muda ambao hakuna foleni kubwa sana, una uwezo wa kutumia dakika 1 au nusu dakika ukajiandikisha. Baada ya kujiandikisha ukapata nafasi ya tarehe 27 Novemba kuchagua viongozi wako wa serikali za mitaa. Mimi binafsi niwatakieni kila laheri, ninawapenda sana. Mwenyezi Mungu atangulie katika kazi zenu, tuendelee kushikamana, tuendelee kumpatia ushirikiano mwenyekiti wetu wa soko, tuendelee kumpatia ushirikiano serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tusisahau, baada ya zoezi hili kutakuwa kuna vitambulisho vya wapiga kura. Vile vitambulisho vya wapiga kura ni kwa ajili ya kuchagua uongozi wa udiwani, nafasi ya ubunge na nafasi ya rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio daftari hili la sasa, hili ni daftari special kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Niwatakieni kila laheri na Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.